Kuna mtu mmoja ambaye alifyatua matofali yake na kujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Alijenga nyumba yake usiku na mchana pasipo kumwona mtu yeyote akija kumsaidia na kadhalika. Basi na wakati alipomaliza kujenga nyumba yake, wakati wa mvua ukafika, mvua zikaanza kunyesha, na nyuma ya nyumba yake ghafla kukawa kumeota majani. Na mtu huyo alipoweza kuikaa chini na kufikiria ya kwamba majani haya kadri yanavyozidi kuota yatazidi kuleta vitu vingi hapa nyumbani, yakiwa zidi vidudu vibaya ambavyo vinaweza vikazuru zidi ya vinaweza vikazuru maisha ya mwanadamu. Basi mtu huyo moja kwa moja akachukua hatua ya kuweza kukata majani hayo. Basi mahali pote pale pakawa na usalama kabisa. Ni kusema kwamba baba, mama, dada, kaka, unapotaka kuoa au kuolewa, mpendwa ndugu yangu, muombe Mungu kwanza. Omba Mungu, mimi papa nitakwenda ishi na nani? Mungu atakuonesha vitu fulani. Kuna muda atakuonesha kwamba ni fulani, na muda mwingine atakuonesha kwa mifano fulani. Basi punde kidogo tu utaelewa Mungu anataka kusema nini. Na ni vema uchague mme au mke ambaye unamuelewa kiundani na unajua maisha yake, unamuelewa katika mambo yote yale. Ijapo mwanadamu akamiliki, ana mapungufu mengi. Ni kusema kwamba mpendwa ndugu yangu, kwa sababu ya kuoa au kuolewa kwa matamanio ya macho ya mwili wa maji na damu, ndio maana ndoa nyingi kwa siku ya leo zinakuwa na fujo na kadhalika, vitu vinakuwa ni vingi. Unakuta ndoa siku mbili siku tatu, ndoa inakuwa imevurugika, kwa sababu tunakwenda kuoa au kuolewa kwa hali ya matamanio ya tamaa za mwili wa maji na binadamu. Ni kusema kwamba pia ndugu yangu, ni vema tunapokwenda kuoa au kuolewa tuchague watu ambao sisi hapo baadaye tutakuja kujutia au kukufuru au kuwalaani, bali ni watu tuwe nao tuwabariki kadri ya mambo yote tutakavyoishi na wao katika maisha yetu. Mpendwa ndugu yangu, neno la Mungu nasema kwamba katika kitabu cha Wafilipi ile 4:4 kuna tunasema kwamba tunaweza mambo yote kwa yeye tupataye nguvu, na Mungu awabariki. Asante.